Kipindi unapitia heartbreak au confusion with decision ambao wewe ulifanya kuamua kutoka Simba, na ulivyotoka watu wengi sana waliongea. Mimi nilikuwa naona and I was like, come on guys, mtu ana decisions za kufanya kwenye maisha. Lakini ile moment kwa mtu ambaye alikuwa akikuona on the social network ilikuwa inaonyesha kabisa kama ilikuwa inakuchanganya. Ni part gani aliplay mkeo wakati unapitia hiyo huzuni, masimango, watu kukuombea vitu vibaya, as a family, as a wife, aliplay part gani mpaka ukawa sahihi?
Kwa sababu kwanza labda yeye ndio mtu anayejua ukweli zaidi wa mwanzo pengine kuliko mtu yote, kwa sababu moment ya kwanza iliyotokea kuambiwa siku na nimehujumu, sijui nilikwenda kwenye kempi ya Yanga, hata yeye was very shocked kwa sababu tulikuwa pamoja. Yani hiyo message inatumwa, tumelala kitandani, tumelala kama mke na mume, na ilikuwa siku ya kuamkia Yaumul Eid, siku ya Eid ya mfungo tatu. Kwa hiyo ndio maana nadhani naye kwa kuishi na mimi amewajua watu wa mpira wanafananaje. Yani lazima atakuwa aliona, yani alikuwa, unajua sio tu alikuwa shocked, lakini alishangazwa sana na upuuzi ule wa kiwango cha hovyo kuwahi kutokea. Yani alafu nakumbuka tulikuwa tunazungumzia, unajua siku ya Eid watu wanazungumzia kupamba nyumba, kununua, kuweka mapazia mapya, sijui mambo ya wanawake. Kwa hiyo tulikuwa katika mazungumzo hayo, tunafanya matayarisho hayo ya Yaumul Eid, kualika watu na nini. Lakini mtu tu sio kama alilewa bange au ni roho mbaya, basi akaamua kutengeneza story ya kutunga ya upumbavu ambayo ndio imebadilisha story, imebadilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme anao mchango mkubwa kwa sababu from there ali support kila moment, kila kitu, na hakuwa ameonyesha kitu kibaya. Alinisupport, na baada ya pale niliamua kwenda kupumzika Dubai, na nilimwachia majukumu maalum ya kufanya akiwa hapa, hasa kifamilia, watoto, shule na nini na nini. Kwa hiyo ilibidi tu niende peke yangu, lakini alinipa support sana wakati ule, siwezi kusahau, na ndio maana hata alikuwepo wakati siku na join Young Africans, na hata siku tuna introduce jazz, na hata siku ya Mwananchi. Kwa hiyo huwezi mimi kwangu naona alinipa support kwa sababu ni kweli katika kipindi kigumu nahitaji support ya 100% ya watu wako wa karibu, lakini mimi sio yeye tu, family nzima alhamdulillah ilinipa support sana. Kwa mfano my sisters, my mother, my father, kila baada ya nusu saa watapiga simu kujua nini kinaendelea, nini kinatokea. Wanakuja nyumbani. Nyumbani kwangu ilikuwa waishi familia yangu. Kwa sababu hakukuwa na jambo gumu katika maisha kama kufanya maamuzi ambayo niliyafanya mimi. Ilikuwa jambo gumu sana, nilihitaji nipate utulivu, ndio maana nikaenda kusafiri, nikakaa, nikajifungia, nikatafakari faida na hasara zake. Je, kuna watu watanichukuliaje? Kuna watu wataniona labda msaliti. Kuna watu watanichukulia hivi, lakini mwisho wa siku ile maisha ni yangu. Ni bora watu wachache wakuone msaliti, lakini unasimama katika jambo la haki. Na siku moja niliwahi kuambia rafiki zangu, kuna rafiki zangu waniita ambao ni washabiki wa timu ile, Haji unafanya hivi. Nikamwambia katika mazingira yangu haya yalionitokea na madudu yote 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 mlionifanyia kwa miaka yote katika nyinyi, kwa sababu wananijua na mimi nawajua, nani angeweza kuvumilia hata nusu, hata robo msingeweza kuvumilia nyie wote hapa, hata robo. Rafiki zangu wakubwa, nikamwambia hata robo hamwezi kuvumilia, lakini mimi nina kifua ambacho Siku moja nikifa najua kitaandikwa. Lakini kama kuna mwanadamu ana kifua kigumu, stahmala niloifanya mimi haipo. Na ndio maana sitaki kusema siwezi nakaa kimya kwa sababu nitasema siku nitakapokwenda mahakamani, sababu nakwenda mahakamani next week nadhani.
Unaenda mahakamani kufanya nini?
Yes, naenda. Labda ndio exclusive so.
This is exclusive for real.
Yes, naenda kudai, nadai fidia nyingi Simba.
Unawadai Simba.
Wanapaswa wanilipe, wamenitumikisha bila mkataba, hawajakata NSSF, wananilipa a lot of money. Nimewaacha hapa katikati tena, nilikuwa nifanye wiki hii, lakini nikaombwa na kiongozi mmoja wa serikali, wana mechi za Champions League na hivi na hivi, please. Kwa hiyo nimeacha wamalize mechi zao cha Champions League, nitakwenda lazima. Sitaki, kwa sababu nikifanya hilo jambo litaanza ku make headlines na nini na nini, ionekane kama mimi naleta vurugu.
Tayari sasa hivi itaanza kumake headlines.
Sasa nitaonekana naleta vurugu. Sasa mimi sitaki nilete vurugu. Ile timu inawakilisha Tanzania, lazima tuipe hiyo heshima, lakini baada ya pale lazima wana haki ya na nilimwambia ambaye mwenyekiti wao wa bodi hivi sasa, tunaongea tu vizuri, naambia bwana, nilipeni zangu, mnatakiwa mnilipe.
Ambayo inakuwa ni kama kiasi gani?
Itasemwa wakati huo itakapo, kwa sababu nilimwambia katika, of course lazima nilipe a lot of money, siwezi kuacha kwa sababu ile ni haki yangu.
Lakini that's a lot of money. Okay.
Yani unawezaje kumtumia? Yani kwanza hii ni iwe ni fundisho kwa taasisi zote zinazoajiri watu. Niwaambie mwanzo wa interview, Haji sio dhaifu, iwe fundisho kuwatumikisha watu bila kuwapa. Unanitumikisha 6 years bila contract, alafu unajua wenyewe wanasema mimi sina mchango.
Bila contract.
Sasa hivi wanasema sina mchango wote lakini kwenye timu yao. It's fine, it's fine. Lakini mimi najua nina mchango sio tu kwenye timu yao, nina mchango kwenye mpira wenyewe. Diva watake wasitaki, hii ligi yetu inayosemwa sana sasa hivi imechangamka, ina tazamo huona watania Azam. Azam mimi nafanya nao kazi kama brand ambassador. Nawaambia hili fungu mlolitoa hili la kuwapa timu za ligi kuu si bilioni ngapi mnavyowapa hizi timu, mngetengeneza hata 0.1% mkawa natania tu mwe mnanipa mimi kwa mchango niliofanya wa kuboost mpira wa Tanzania. Miaka 6 nyuma watu walikuwa wazungumzii football katika level ya leo hii. Sasa hivi tu watu wanajitoa fahamu, wanasema watu walikuwa wanapenda toka zamani. Kuna Diva, nani alikuwa anazungumza? Wewe zamani katika kipindi chako nimeanza kusikia mimi miaka mingi, ushawahi kumuita mtu wa football?
Hapana.
Ushawahi?
No.
Wewe kwamba umemwita Haji. Ina mchango mkubwa.
Una influence kubwa sana.
Yes, influence yangu kubwa.
Umebadilisha hata personally kupenda mpira.
Yes, watu walikuwa wanawake hawaendi mpirani. Nilikuwa namwambia rais wangu wa Simba wakati ule Evans.
Evans Aveva.
Akani Aveva, nikamwambia yes, nikamwambia kitu gani?
I know him.
Ananiambia unaweza kufanya kikawa special kwenye mpira na Simba. Nikamwambia kuleta fans wapya ambao hawapendi mpira. Hawa nitatumia influence yangu kuwaleta. Na wamekuja Lord. Sasa hivi bungeni inazungumza mpira.
Tena watu maarufu wengi.
Yes, kila mahali mpira, hata siku hizi mitandaoni tu utosha wengine wananitukana mimi nimewaitamia kwenye mpira, kwa wageni tu wanajui chochote kuhusu mpira.
Nakumbuka moja kati ya watu ambao pia uliovuta kwenye mpira alikuwa ni Hamisa Mobetto.
Wengi sasa leo Hamisa kwa mfano kazi anayofanya ile, anakuwa anatangaza jezi, hakuwa anapenda chochote kwenye mpira. Na sikumbuka siku ya kwanza tumeenda mpirani, siku kwa mechi gani ya Simba, anaweza mbona sasa mpira kona kona nini hajui maskini. Lakini leo ana ushawishi mkubwa, anafanya hata Nasibu hakuwa anajua chochote kwenye mpira, chochote hajui chochote. Yes, kwa kwanza sababu na brother, mimi unajua unanifanya naanza kupenda penda mpira. Nianze kupenda penda hii timu. Yes, wengi wengi wengi. Babu Tale muulize atakwambia. Hao ni wengi. Sio kwamba walikuwa nini, hawajihusishi na mpira wa Tanzania. Wengine walikuwa wanapenda mpira wa nje. Kwa hiyo tukawaleta, tukawaleta. Sasa hawa thamani niliyoileta isithaminiwe kwa viwango vya pesa, lakini ithaminiwe kwa heshima tunastahili kufanya. Sitaki nipewe heshima hii nikiwa nimekufa. Mnatengeneza kizazi ambacho kitakuja kuchukia watu ambao wana mchango wameufanya katika jamii.
Kabisa.
Leo mtu unazungumzia klabu inakwenda mafanikio, inapata sponsors, inapata hivi, hawajui nyuma ya pazia kuna watu kazi kubwa tuliifanya. Mimi niliintroduce kitu ambacho hakikuwepo huko nyuma kwenye mpira. Slogan. Mimi niliamini katika slogan. Mimi unajua ni politician by profession. Kwa hiyo nilikuwa najua slogan zina kazi gani. Mimi nimesomeshwa na Wachina. Wachina wanazitumia sana Wanapokwenda kwenye operations zozote zile, ziwe za kisiasa, ziwe za kijamii, ziwe za kimichezo.
Mm.
Kwa hiyo zile nika introduce kwenye football ya Tanzania. Leo ukienda kwenye mechi utasikia wanatamba na slogan.
Mm.
Hata juzi kwenye siku yao ya Simba Day walikuwa na slogan. Nani ameintroduce slogan?
Mm.
Ni mimi.
Mm.
Whether unataka utaki.
Mm.
Nimeintroduce kila aina ya slogan ambazo zilipush wachezaji, washabiki kwenda kupigania club.
Mm.
Lakini mtu tu anakaa mswali mmoja na wakawa wanaimbana Simba kubwa kuliko Haji. Mimi sijawahi mahali kusema Haji ni mkubwa kuliko Simba. Sijawahi na siwezi kusema hivyo.
Mm. Mhm.
Ikawa inatumika kama fimbo hivi kunichapia na niko sitaki kujibu. Sitaki kabisa, diva sitaki, nimesema sijibu chochote. Lakini sasa ikawa inazidi, baadaye wakaanzisha mpaka campaign ya unfollow Haji.
Mm.
Very serious campaign. Imetoka ndani ya club.
Mm.
Sababu ndani ya club nimeambiwa nani alofanya hilo jambo.
Mm.
Ili ni pain, nikasema hawa hawanijui kama mimi akili zangu kidogo. Mimi unajua mimi sijazaliwa Masaki. Sasa hivi tunaishi Masaki. Mimi nimezaliwa Kariakoo ujue.
Mm. Okay.
Wanachokosea watu, mimi sijazaliwa Masaki wala Mikocheni.
Mm.
Mimi nimezaliwa Kariakoo, kidimbwi dimbwi. Nyumba hapa hapa panapigwa baikoko. Nyumba hapa panauzwa samaki na miogo.
Ah.
Kwa hiyo ukiniletea vitu vya kibwegebwege mimi na mara mbili akasema subiri. Na ndio maana baada ya press yangu hakuna mwanamume anaweza akanyanyua mdomo wake akanijibu.
Mm. Hawezi.
Unasikia siku unasema wenyewe hawakujibu, unasema wanajibu watanijibu. Unaweza kunijibu mimi? Mimi nimeweka facts mezani.
Lovey dovey.